Hazrat Bilal radhiallahu anhu alikuwa mtumwa wa Umayya bin Khalaf aliyekuwa anamwadhibu sana kwa sababu ya kusilimu. Nani aliyempatia uhuru kutoka kwake?
Saidina Abubakar radhiallahu anhu.
Mwaka gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alimteua Abubakar kuwa Imam ul-Hujjaj, kiongozi wa waliokuja kuhiji?
Mwaka wa 9 Hijria.
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuko mbele yetu katika kambi ya Mwabuma. Nipo na mwanafunzi wangu nimekuja kumuuliza maswali, naomba ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Anjum Saidi, natokea tawi la Gambasingu mkoani Simiyu.
Tunaanza. Khalifa ni nani?
Khalifa ni mtu anayechaguliwa na Allah ili kusimamisha kazi za dini baada ya kufariki mtume yoyote.
Khalifa Rashid ni nani?
Khalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa mmoja anaitwa Khalifa Rashidi.
Khalifa wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Hazrat Abubakar Sadiq radhiyallahu anhu.
Khalifa wa pili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Hazrat Umar Faruq radhiyallahu anhu.
Khalifa wa tatu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Hazrat Usman Ghani radhiyallahu anhu.
Khalifa wa nne wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Hazrat Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu.
Ni muradi wa Sheihani, masheihani wawili.
Hazrat Abubakar na Hazrat Umar radhiyallahu anhu anaitwa Masheikhani.
Sheihani walikuwa na nasaba gani na Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Wote wawili walikuwa baba wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufariki Mtume wakawa makhalifa mmoja baada ya mwingine.
Jina la Hazrat Abubakar ni lipi?
Abdallah bin Quhafa
Radhiallahu anhu.
radhiyallahu anhu
Abubakar radhiallahu anhu alikuwa ana cheo gani kabla ya kusilimu?
alikuwa anatoa hukumu makosa kama makosa ya jinai, kuua na faini zake
Hazrat Abubakar Sadiq alizaliwa wapi?
katika mji wa Maka.
Ni nani anayemchagua khalifa?
Mwenyezi Mungu anatumia waaminio wamchague yeye kama khalifa.
Mungu anavyo vigezo gani kutuchagulia khalifa?
Mwenyezi Mungu anatumia waaminio watendao wema.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alipochaguliwa kama khalifa, Waislamu walimuitaje kwa lakabu gani?
Khalifatul Rasul,
Khalifatu Rasul manake ni nini?
mlisi wa Mtume.
Jina la mwanzo la Abubakar radhiallahu anhu ni nani?
Abdallah bin Quhafa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa Abubakar lakabu gani?
Sadiq.
Taja jina la baba yake Hazrat Abubakar.
Abu Quhafa.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alikuwa na miaka mingapi aliposilimu?
38.
Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu alikuwa anafanya biashara gani?
Alikuwa anauza nguo.
Ni nasaba gani Mtume alikuwa anashauriwa naye zaidi?
Hazrat Abubakar radhiyallahu anhu.
Wakina nani alijiunga na Islam kwa sababu ya Hazrat Abubakar?
Hazrat Usman Ghani Hazrat Zubair, Hazrat Abdulrahman bin Auf, Hazrat Saad bin Abi Waqas radhiallahu anhu na wengine wengi.
Taja jina la mtumwa wa Saidina Abubakar radhiallahu anhu aliyekuwa anawaletea maziwa wakati Mtume na yeye walikuwa katika pango la Thaura.
Fahila.
Katika safari ya Hijra, sahaba gani alimpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam zawadi ya kanzu mbili?
Hazrat Zubair radhiallahu anhu.
Taja jina la sahaba aliyekuwa akisoma Qurani mpaka makafiri walikuwa wanakusanyika kumsikiliza.
Saidina Abubakar radhiallahu anhu.
Taja jina la sahaba aliyesilimu na alileta mali yake yote.
Saidina Abubakar radhiallahu anhu.
Mali ya Saidina Abubakar radhiallahu anhu ilikuwa kiasi gani kabla aliposilimu? Wakati
40,000, 40,000, 40 dirham.
mwaka wa 9 Hijiria, Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alitangaza kuchangia mali kwa ajili ya mahitaji ya dini. Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alileta nini?
Alileta mali yake yote.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alikuwa na umri wa miaka mingapi alipochaguliwa kuwa Khalifa Rashid?
58.
Abubakar radhiallahu anhu alifariki lini?
Tarehe 21, alifariki tarehe 21 Jamadi Ulsan 13 Hijria.
Hazrat Bilal radhiallahu anhu alikuwa mtumwa wa Umaya bin Khalaf aliyekuwa anamuadhibu sana kwa sababu ya kusilimu. Nani aliyempatia uhuru kutoka kwake?
Saidina Abubakar radhiallahu anhu.
Mwaka gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alimteua Abubakar kuwa Imam ul-Hujjaj, kiongozi wa waliokuja kuhiji?
Mwaka wa 9 Hijria.
Ni muda gani Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alikuwa khalifa? 3 na siku 9.
Miaka 2 miezi 3 na siku 9.
Nani alisalisha sala ya jeneza ya Saidina Abubakar?
Hazrat Umar Faruq radhiallahu anhu.
Abubakar radhiallahu anhu alipofariki alikuwa na umri gani?
Miaka 65.
Hazrat Umar Faruk radhiallahu anhu alizaliwa lini?
Miaka 40 kabla ya Hijra,
Hazrat Umar Faruk alizaliwa wapi?
katika mji wa Maka.
Taja jina la baba yake Hazrat Umar Faruk.
Khattab bin Nufail.
Taja kunia ya Hazrat Umar.
Abu Hafas.
Hazrat Umar alijiunga na Uislamu mwaka gani?
Mwaka wa 7 Nabawia.
Watu wangapi walisilimu kabla ya Saidina Umar?
39, na yeye ni Muislamu wa 40.
Nani alitangulia kusilimu katika familia ya Saidina Umar?
Dada yake Fatima.
Agani aliposikiliza Umar radhiallahu anhu alisilimu?
Sura Twaha aya ya 10 na za mwanzo.
Faruku maana yake ni nini?
Mpambanuaji.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa yatunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, Tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasueki namna, sivyo tumo hatiani, Muokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.
Akiwa hana sauti hapo hapo hiyo anaweza kupewa ya 200 ya 100, lakini sio ya 500. Sawa? Kwa hiyo hicho ndicho vigezo vya kama. Tajitahidini wasiyerekodiwa kabla mumsaidie ili ahifadhi, hasa mabinti. Wavulana wengi tu wamesharekodiwa, labda yuko mmoja wawili ndio hawajawahi kurekodiwa, lakini katika mabinti wako wengi sana. Wadogo wengine wamekuja, ambaye atamhifadhisha vizuri na akitoa sauti vizuri.